Tunawatakia vilabu vyote michezo miema, si ndio? Lakini tusisitize hapa hapa tena mbele ya mdhamini, kanuni hazivunjiki kwa kuangaliana usoni. Na hii tunakoenda kwenye 16 bora ndio malalamiko huwa yanaongezeka zaidi, si ndio? Kwa hiyo kinachoweza kukufanya usilalamike ni maandalizi yako tu wewe ya timu. Ukiandaa vizuri timu yako, malalamiko hayawezi kuwepo. Lakini pia tutayapokea malalamiko yote kwa sababu ni lazima wabaki 8, baadaye wanne, baadaye tumpate bingwa mmoja ambaye atakuja kukabidhiwa siku ya mwisho ng'ombe na mdhamini wetu. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, tunawatakieni michezo miema na mazoezi ya kuendelea kugawa vifaa yataendelea hapa. Asanteni sana. Karibu sana.
Na Mheshimiwa Mbunge, kwamba tumeona umekabidhi vifaa vya michezo kwa timu zinazoshiriki. Nitaka kuweza kufahamu pamoja na jitihada ambazo umeelekeza kuboresha viwanja vya mpira, una mkakati gani kuhakikisha kwamba viwanja vya timu ama viwanja vya shule za msingi na shule za sekondari vinaendelea kuboreshwa ili kuweza kutoa nafasi kubwa kwa kuibua vipaji kutoka ngazi za shule za msingi hatimaye sekondari? Mfano kiwanja cha shule ya msingi Mtwivila na shule ya msingi Mkimbizi ambacho kimekuwa kikibeba vijana wa kanda hii.
Kwanza nikushukuru kwa swali zuri. Sisi tayari kama viongozi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshapewa maelekezo na ilani ya chama chetu kuboresha viwanja vyote vya mashule pamoja na miundombinu ya shule, na kama umesikia kuna fedha, kuna bajeti ya kuboresha majengo ya zamani, majengo ya zamani ya shule mbalimbali, na Iringa ni moja ya mkoa ambao utapokea fedha nyingi kwa ajili ya hilo eneo, na bajeti imeanza mwezi wa 7. Kwa hiyo tusubirie tuone kile kitakachotokea. Lakini la pili, tayari tuna viwanja Iringa manispaa tumeshaanza kuviboresha vya mashule na tumeshafanya juhudi sisi wenyewe. Mimi kwa mfano nimeamua sehemu ya fedha ya ofisi ya mbunge, shule ya msingi Ngome pale wana kiwanja tumepeleka magoli ya chuma, Kihesa tumepeleka magoli ya chuma, pamoja na kule Igumbilo tumepeleka magoli ya chuma, lakini pia tumeenda kuvinyoosha vile viwanja kwa kutumia magreda. Kwa hiyo juhudi hizi zinaendelea na kazi kubwa inafanyika. Na la tatu na la mwisho, matamanio yangu ambayo nafikiri Mungu akitujalia huko mbele tutafanikiwa, ni swala la kuanza kuchezesha ligi za watoto. Watoto wanahitaji ligi za michezo. Tumeshazoea sasa tuna ligi hizi za watu wazima. Lazima tujue kwamba vipaji vinaanzia utotoni. Na ukiongelea kwamba kuchezesha ligi ya watoto, maana yake lazima uwaunganishe wakuu wa shule. Shule zote washiriki, sekondari wawe na michezo yao kama ile ya UMISETA na UMITASHUMITA wacheze michezo yao. Sasa lazima tuwe na ligi rasmi kabisa ambayo inajulikana tarehe zake na muda wake ambao utachezwa. Ila pia niwaambie Wanairinga jambo la mwisho. Mwezi wa 12, kawaida yangu mimi mbunge wao huwa ninakuwa na bonanza la michezo, na mwaka huu litakuwepo bonanza kuanzia siku ile ya Christmas mpaka mwaka mpya tutakuwa na bonanza Iringa. Eneo mtaambiwa, mwaka jana ilifanyikia Samora, na nafikiri wenye wamiliki wa uwanja wataturuhusu tena turudi Samora. Wakituruhusu tutarudi Samora, lakini lazima tutakuwa na bonanza ambalo litakuwa la michezo kwa mkoa wa Iringa. Na hili bonanza huwa linakuwa zuri kwa sababu michezo inakuwa mingi sana ya jadi inachezwa hapo, kama rede, michezo ya bao, na kadhalika na kadhalika. Michezo ya watoto pia huwa inakuwepo. Tunaalika wale wadau wenye vifaa vya michezo ya watoto wacheze. Unajua ile wiki mimi niliamua iwe na bonanza kwa sababu huwa natamani kuona vijana wakiwa likizo wasikae nyumbani, wawe na mahali ambapo wanaenda wanaenjoy wao wenyewe. Kwa hiyo wiki nzima ile wanayokuwepo Iringa, basi wiki ya sikukuu zile za Krismasi kwenda mwaka mpya, basi hapa tutakuwa na michezo. Kwa hiyo ratiba na utaratibu wote utatolewa, na kwa hiyo hilo nitaka Wanairinga wajue kwamba mwaka huu tutakuwa na bonanza la michezo la ofisi ya mbunge. Nitawaomba sana wananchi wote tushiriki kwa pamoja kwenye hilo bonanza, na maandalizi yanaanza mapema ili tuweze kufanikiwa. Asante sana.
Kwamba ombi la vijana wa Mkimbizi kuona kwamba uwanja wa shule ya msingi Mkimbizi unakarabatiwa na kuna ujenzi wa barabara kule, kwa nini labda mbunge usiangalie kuweza kumuomba mkandarasi ili aweze kukarabati ule uwanja wa shule ya msingi Mkimbizi?
Asante, nimepokea hilo, nimelipokea kama ombi.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini Bwana Fadhili Ngajilo akifika uwanja huu wa Samora kwa jambo moja tu, kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu zinazoshiriki ligi ya wilaya maarufu kama Ngajilo Cup. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godo. Na walioongozana nao ni katibu wa chama cha soka na mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Iringa mjini.
Wengine wameamua wakae kimya kabisa ili kusudi tusiondoke na vyote, si ndio? Sawa. Kwa hiyo michezo ni ajira na tumeanza kuona, inawezekana sio mwaka wa kwanza kuona kwamba michezo ni ajira. Awali ya yote mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikiwa naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na leo tumefika, tumeonana wadau wa michezo kwenye wilaya yetu ya Iringa. Na ninapozungumza kwenye wilaya ya Iringa, meza kuu naomba mninukuu kwa sababu pia tunahusisha vilabu kutoka wilaya yote ya Iringa na majimbo matatu, jimbo la Iringa mjini, jimbo la Isimani na jimbo la Kalenga, lakini na kata 46 ambazo kwa haraka haraka kata nyingi zimekuwa zikihusika kuwa viongozi wa chama cha mpira kwenye wilaya yetu. Ili pia sisi hatuhitaji muda mrefu sana, sisi wenyewe tunajipongeza, lakini kwa pamoja na nyie pia mtupongeze ili kwenye maiki zionekane. Lakini pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa pia umekuwa ni sehemu yetu sana na umekuwa ukitufariji sana, ukiwa ni sio tu mheshimiwa mbunge lakini pia ni mwenyekiti wa wazazi, jumuiya ya wazazi mkoa wa Iringa. Umekuwa pia unatulea kwa maana ya uzazi wako umekuwa ni sehemu ya kutulea sana. Sisi tumeanza kulelewa na wewe ukiwa ni jumuiya ya wazazi, na mpaka sasa hivi ukiwa jumuiya ya wazazi bado umeendelea kutulea, na Mungu amekubariki umekuwa mbunge bado umeendelea kutulea. Ndio maana mabango yetu tunaona mwanzoni alikuwa anasoma jumuiya ya wazazi au mwenyekiti wa wazazi, na sasa hivi tunaona mabango yetu yanasoma kwamba ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Sasa kwa haraka haraka pia mimi niseme mheshimiwa mbunge alikuwa ananong'oneza, ananiambia kwamba ana salamu pia ambayo inaendelea kutujenga wana Iringa. Ukilisoma lile bango unasema kwa pamoja tutaijenga, kwa pamoja tutaijenga Iringa yetu. Kwa hiyo pia wakati mheshimiwa mbunge atakuwa akiongea na nyinyi, inawezekana akasema kwa pamoja, basi sisi sote tujue kwamba tutaijenga Iringa yetu. Na ndio maana yupo hapa, yuko na sisi wana michezo, tumeanza kuijenga Iringa yetu. Na sisi kama chama tuko tayari kuhakikisha tunaijenga Iringa yetu. Sasa nipende kutambua pia uwepo wa kamati ya ligi na mashindano ambao wako hapa. Nafikiri kamati ya ligi na mashindano mpunge mkono kwa kujali muda. Lakini pia ni Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo nilianza kuzungumza mwanzoni kwamba mbele yako pia tuna vilabu 16. Vilabu hivi vinatoka wilaya yote ya Iringa kwa maana ya wale waliofanikiwa kuingia kwenye 16 bora. Tuna timu zinatoka jimbo la Isimani, tuna timu zinatoka jimbo la Iringa mjini, tuna timu zinatoka jimbo la Kalenga kwa maana ya zile kata 46. Kwa hiyo wale waliofanikiwa kuingia ndio tupo nao hapa, nao wanaenda kutuwakilisha kwenye 16 bora, ambao 16 bora yetu itakuwa itaenda kwa mtindo wa knockout. Mwanzoni tulicheza mfumo wa ligi kwa na mzunguko, Sasa tunaenda kwenye 16 bora ambao tutakuwa tuna mtindo wa knockout mpaka tutakapopelekea kuwa kumpata bingwa ambaye tunatarajia pia kwenye ubingwa wetu ataenda kutuwakilisha kwenye ligi ya mkoa. Na imekuwa ni kawaida na ni sehemu pia yako wewe umekuwa ukivikabidhi zawadi timu ambazo zinaondoka kwenye wilaya yetu zinazoelekea huko kushiriki bingwa wa mkoa. Kwa hiyo tukaribishe sana Mheshimiwa mbunge, lakini pia mdhamini wa ligi yetu pendwa kabisa ndani ya wilaya ya Iringa mjini ambayo inaitwa Ngajilo Super League. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hivyo ni tusipoteze muda mwingi sana. Lakini pia nisisahau kuendelea kuwaomba wadau tofauti tofauti. Mdau wetu huyu Mheshimiwa mbunge leo amejitokeza kutuendelea kutufadhili na kutushika mkono. Sisi bado tunaendelea kufungua milango kwa wadau wengine wote. Waje hapa, sisi tuko pamoja na wao. Waje tu, hatuna condition ngumu za kufikiri kwamba sisi hatushikiki. Tunashikika. Lakini pia yeye Mheshimiwa mbunge pia nafikiri pia leo anaweza akakiri pia wakati mwingine unawekeza sehemu yenye uaminifu. Na sisi pia tumekuwa na uaminifu kiasi kidogo ambacho kinaendelea kumfariji yeye kuona ana namna gani ya kuendelea kutufariji. Lakini pia tumekuwa tukimuunga mkono pia kwa maana ya timu zote za wilaya ya Iringa, manispaa zimekuwa zikimuunga mkono na yeye pia ameonekana pia akiendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengine wote, wafanya biashara, serikali ina uwezo kabisa pia kufikiri kwamba ikaja pamoja na sisi, kwa sababu sisi ndoto yetu pia kuona kwamba mpira wa Iringa unasogea na tunakuwa na timu za ligi kuu. Na bila kuficha kabisa, Mheshimiwa mbunge, hatuwezi kupata timu ya ligi kuu kama hatujaanza kulea huku. Kwa huku ambapo tunafikiri kulea ndiko ambako tutakuwa tutaweza kupata timu ya ligi kuu, kwa sababu tutapata wachezaji, tutapata viongozi na watu wengine ambao wanaweza kutupeleka pale ambako tunafikiri kupafika. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Iringa aseme walau neno, lakini pia yeye ataenda kumkaribisha diwani wa kata ya Gangilonga ambaye pia ni mdau wetu, na mheshimiwa diwani ataenda kutukaribishia mheshimiwa mbunge ambaye ndo mdhamini wetu aweze kusema neno, lakini pia akabidhi vifaa kwa ajili ya ligi yetu. Kwenye kata ya Gangilonga kuna timu inatoka pia. Kwa hiyo amewasindikiza vijana wake pia kuhakikisha kwamba na sisi tunaona ni kitu bora sana. Kwenye kata yako unapokuwa zimetoka timu, tunaamini hapa kuna timu zinatoka kwenye kata tofauti tofauti. Bado kuna nafasi pia waheshimiwa madiwani pia kuja viwanjani, kuja kwa hata maji hao wanahitaji sana. Maji tu wanahitaji sana. Lakini pia hata sisi pia tunahitaji tu faraja pale. Tunapoangalia mpira, tukimwona diwani yuko pembeni yetu, tunajua kwamba taarifa zetu huwa zinafika kwenye baraza la madiwani, taarifa zetu zinafika serikalini na zinaenda mbali. Kwa hiyo tukaribishe sana mheshimiwa diwani uongee hapa na wadau wa mpira, lakini pia utoe salamu pia. Karibu sana.
Vijana safi. Mheshimiwa Mbunge, kwanza nachukua nafasi kwanza kukushukuru na kukupongeza kwa sababu umekuwa ni mdau wa michezo na najua kabisa unajua kabisa dhamira ya serikali katika kuinua vipaji vya watu mbalimbali, wachezaji mbalimbali, kwa sababu tunajua kwamba michezo ni fursa, michezo ni ajira. Mheshimiwa Mbunge, mimi nikushukuru kwa namna ambavyo umekuwa kwanza ukishirikiana na halmashauri ya manispaa yetu vizuri, ukituunganisha vijana mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, lakini pamoja na hayo umekuwa ni mdau mkubwa. Kwa mfano kama michezo hii, wewe mwenyewe ndio umekuwa mdhamini, wewe mwenyewe umekuwa ndio mwendeshaji. Kwa hiyo tunaona kwa kiwango kikubwa sana umekuwa ukibeba sana michezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu katika manispaa yetu. Sisi katika manispaa yetu tuna mipango mbalimbali ya kuhakikisha tunaendelea, tunaungana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha tunaendelea kuboresha viwanja vyetu vya michezo. Kama ambavyo unajua, hivi karibuni kulikuwa kuna michezo, mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA. Yale kwa kiwango kikubwa sana mtaona yalifanyika kwenye kata ya Gangilonga kutokana na uwepo wa viwanja vingi katika eneo moja. Na fursa kubwa ambayo tunaipata ni kwamba kuna bajeti ambayo huwa inatengwa sasa kwa ajili ya marekebisho ya vile viwanja karibia kila mwaka. Na michezo hii imefanyika kwa maana miaka miwili tayari mpaka sasa, lakini na mwakani tena yatakuja kufanyika pale pale kwenye kata yetu ya Gangilonga. Kwa hiyo fursa pekee ambayo sisi kama wakazi wa manispaa ya Iringa tunaipata ni kuhakikisha tunarekebishiwa vile viwanja. Kila siku bajeti huwa inaandaliwa. Utaona pale eneo la chuo cha afya pembeni Pale miaka ya nyuma palikuwa hapachezewi kabisa, lakini wenzetu walipokuja wametuletea na budget kidogo, tumeweza kurekebisha vile viwanja vinatumika na vinatumika bila hata masharti yoyote, kwamba timu una timu yako unaweza kupanga muda wako, iwe asubuhi, jioni, unaweza ukaingia pale kucheza bila kuomba kibali sehemu yoyote, sasa pale kwenye maeneo ya Sabasaba kwenye viwanja vya chuo cha afya. Lakini sambamba na hilo, katika kama halmashauri tumetenga budget ya kwenda kurekebisha kiwanja cha mpira hicho cha Mlandege, kwa sababu hicho ni kiwanja cha ambacho kiko chini ya manispaa ya Iringa. Tumetenga pale milioni 30 kwa ajili ya kuhakikisha kwanza tunajengea uzio, lakini vile vile tunatengeneza na sehemu kwa ajili ya vyoo kwa ajili ya watu kupata huduma ya vyoo, lakini tunaomba na wadau wengine wa michezo waweze kutuunga mkono, kwa sababu tunajua kabisa bajeti hii tuliyotenga kwa mwaka huu inawezekana isifanikishe mambo yote, lakini kwa kiwango kikubwa inaweza ikaboresha angalau uwanja kwa upande huu wa Mlandege vikaendelea kuwa kinatumika vizuri. Na tunajua kabisa mashindano haya ya Ngajilo Cup mara nyingi sana yanatumika kwenye viwanja, yanatumika vile viwanja vya Mlandege hapa. Kwa hiyo kama halmashauri tumeona hilo na tumeona tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge ili kuhakikisha anaendelea kuboresha viwanja vya michezo vilivyopo ndani ya manispaa yake ambayo yeye ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Lakini ni chukua nafasi hii kuwapongezeni sasa nyinyi ambao mmefika kwenye 16 bora. Hapa kwenye 16 bora ndio sasa na sisi tunaanza kukua jirani, na nimesikia hapa kuna timu yangu ya Gangilonga ipo hapa. Mimi niseme tu tutakuwa pamoja, iwe mna shida ya maji nini, tutafutane watu wa Gangilonga, si ndio? Tutakuwa tunashirikiana pamoja, na mimi niseme nawaunga mkono kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha timu hii sasa inachukua hili kombe kwa safari hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwa niaba ya Wanagangilonga, kwa timu ambayo imefuzu 16 bora, tunaendelea kushirikiana sana. Lakini mwisho kabisa ni washukuru viongozi wa soka wilaya ya Iringa mjini kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha mnaendelea kuibua vipaji, mnaendelea kusimamia soka katika manispaa yetu, na tunajua kabisa kwamba bado tunaombwe, hatuna ligi yoyote, hatuna timu yoyote ya inayowakilisha inayocheza kwenye ligi kuu, lakini naona hiyo ni maono ya mheshimiwa mbunge, bado anaendelea kuumiza kichwa kuhakikisha tunapata timu hata moja ambayo itakuwa inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara huu. Basi baada ya hayo machache, mheshimiwa mbunge, mimi niseme ni kushukuru na niseme sisi madiwani wenzako, kwa sababu ukiwa kwenye halmashauri wewe ni diwani, tunaendelea kukuunga mkono katika shughuli zako zote na tunatakia heri, kwa sababu kile unachokifanya kinaendelea kuboresha maisha ya wana Iringa na wakazi wa manispaa kwa ujumla. Nikushukuru sana, asante sana.
Mdau wa mpira, lakini pia ni sijui ndio mdau pia wa timu ya Gangilonga pia, mlezi wa timu ya Gangilonga pia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, lakini pia tumepata maneno mazuri. Sisi kama watu wa mpira tumepata maneno mazuri, lakini pia mimi niwaibieni hapa kitu kimoja. Kila kitu huwa kinahitaji nguvu ya kupushiwa. Mheshimiwa diwani hapa ametuambia wanaenda kututengenezea uwanja wa Mlandege. Yaani ukweli kabisa uwanja wa Mlandege ni miongoni mwa viwanja ambao tunavitumia sana. Na Mheshimiwa diwani pia mkienda kule kwenye baraza tunawafikiri mtufikishie hoja ya kwamba uwanja wa Mlandege tunauhitaji sana. Lakini pia tunauhitaji pia uwanja wa Ipogoro pale. Tunauhitaji pia uwanja wa shule ya msingi Kihesa. Pia tuseme hapa Mheshimiwa mbunge, wengine wengi walikuwa hawajui, katika sehemu pia ya maendelezo yako ya mpira pia umeendelea kuboresha baadhi ya viwanja pia, ikiwepo kiwanja cha Kihesa, kiwanja cha Ipogoro, lakini pia na kiwanja kile cha nini Ngome. Kwa hiyo viwanja hivi vyote vitawekewa magoli ya chuma kama Kihesa ambavyo vimewekewa. Tunafikiri pia greda likiwa limekaa vizuri vitaenda kusembua vile viwanja vyetu, vitakuwa vinatumika kwa misimu yote pia, na kiwanja cha Isakalilo, kata ya Isakalilo pia. Kwa hiyo utaona burudani zinaendelea kuwepo pia. Moja ya vitu ambavyo pia tunavipitia kwa ugumu kwenye watu wetu wa mpira ni viwanja. Sio msimu wote tunaweza kuvitumia. Tuna kiwanja hiki cha Samora ambacho pia ni kiwanja cha CCM, lakini pia huwa tunahitaji kitumike kwenye mechi kubwa kubwa. Kwa hiyo tukipata viwanja vya pembeni huko vitatusaidia sana kuona kwamba watoto wengi, vijana wengi wako viwanjani na wanaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi wana michezo Tuendelee kila siku stori yetu iwe ni kiwanja cha Mlandege, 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 ili madiwani waone umuhimu wa kile kiwanja na kifanyiwe ukarabati. Kwa baada ya kusema hivyo, pia nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira aseme neno, lakini pia yeye ataenda kutukaribishia mdhamini wa ligi yetu na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Karibu sana mwenyekiti wa chama cha mpira.
Michezo. Mbona hamuitiki kwa nguvu? Au tumwambie mfadhili arudi na mzigo wake? Si chama tumewaombea mpendeze, alafu amuitike kwa nguvu. Mtakiwa ajue mpo na mnakubaliana naye, si ndio? Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni mfadhili wa ligi yetu ya Ngajilo Super League ambayo inashirikisha timu zote kutoka wilaya ya Iringa, viongozi wa kamati ya ligi, kamati tendaji, katibu wa chama cha mpira, viongozi wa timu, ndugu zangu wanahabari, habari za mchana. Awali ya yote, kwanza nishukuru Mheshimiwa mbunge, kabla sijasahau nianzie hapo kwamba Mheshimiwa mbunge, nyinyi ni mashahidi, amekuwa na chama cha mpira siku zote toka tumekuwa madarakani, misimu nenda rudi, takriban misimu mitano na zaidi amekuwa akifadhili hii ligi wakati bado yuko manispaa, na sasa hivi inashirikisha Iringa, inaitwa Iringa, ligi ya Iringa, si ndio? Iringa majimbo matatu. Kabla alikuwa anashiriki jimbo moja la Iringa mjini, lakini kipekee mimi nimpongeze kwa sababu hajatubagua, hajasema kwa sababu eneo lenu la kiutawala limeongezeka basi mimi naona kama nashindwa. Amefanya kama ambavyo amekuwa akifanya miaka yote. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi ni kushukuru, sisi kama kamati tendaji tukushukuru sana. Lakini hapa sisi kama chama cha mpira lazima mkubaliane na sisi kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kufanya siasa. Sisi tunafanya mpira, lakini wanaotusaidia kufanya huo mpira ni binadamu. Moja ya hao binadamu ndio kama mnavyomuona Mheshimiwa Ngajilo, amekuwa na sisi muda wote. Kwa hiyo tunaomba tueleweke hivyo. Kwa hiyo hizi jezi zetu tunaona zimeandikwa hivi. Mkutano wa mwisho niliongea hapa kwa wale ndugu zetu wanaotoka jimbo la Isimani na Kalenga, tukasema jezi hizi ndio zitakazovaliwa na zitakuwa zimeandikwa hivi, kwa sababu mpaka dakika hii huyu ndiye aliyetushika mkono kama mfadhili. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ingine ya kufanya zaidi ya kufanya kwamba huyu ndiye aliyetudhamini na ijulikane kwamba ndiye aliyetudhamini. Kwa hiyo tutavaa hizi jezi na ni sharti kwa sasa hivi. Raundi iliyopita mlikuwa mnavaa jezi, kwa tunakuta jezi za huyu yule yule, mabonanza tofauti tofauti. Lakini sasa hivi ndugu zangu viongozi, lazima muhakikishe timu zenu zitavaa jezi iliyoandikwa jina la mdhamini. Jambo lingine, Mheshimiwa mbunge na mfadhili wetu wa ligi, ni kupongeze kwa kuendelea kutia chachu kusukuma masuala ya michezo. Toka umechaguliwa umekuwa ukitimiza ilani ya eneo lako la kazi, ukifanya shughuli zako kama mbunge, lakini bado hukutusahau sehemu ya michezo. Maeneo tofauti tofauti tumesikia ukiwa una push kwa ajili ya michezo hasa ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Hujabagua, hujasema kwamba labda hiki ni kitu gani, lakini umekuwa ukitusemea, na unaposema wewe kuhusu mpira maana yake unatusemea sisi watu wa mpira au tunaosimamia sera za michezo. Kwa hiyo kwa hilo vile vile tukupongeze sana. Niwapongeze timu 16 ambazo zimefaulu kwenda hii raundi inayoanza leo. Hii raundi inaanza leo mheshimiwa, katika uwanja wa Mlandege tutakuwa na mechi ya ligi leo. Kwa hiyo kama utapata wasaa unaweza ukafika. Lakini kuomba mheshimiwa, umefanya vikubwa, bado kuomba hatuwezi tukachoka sisi kama viongozi. Na tunapoomba hatuombi kwa ajili yetu sisi kama chama cha mpira au kama kamati tendaji. Tunaomba kwa ajili ya hizi timu. Hizi timu huku ndio kwenye bezi ya mpira. Timu zote zilizoko juu maana yake zimeanzia huku chini. Huwezi ukaenda ligi kuu kama hujatoka hapa. Hapa ndio kwenye bezi ya football. Sasa tunaendelea kuwaombea. Kama itakupendeza mheshimiwa, chomekee kidogo pamoja na yote unayoyafanya. Kwa yule atakayebahatika kuwa bingwa wetu, basi tutaomba umshike mkono zaidi anapokwenda katika ngazi ya ligi daraja la tatu huko mkoani. Tutaomba utusaidie. Mimi natoa ombi kama mwenyekiti na kama mtu ambaye ninaelewa unaitikia wito Kwa haraka. Kwa hiyo tutakuomba uisaidie timu yoyote itakayotoka hapa, pamoja na kuwapendezesha na nini, basi utusaidie twende nao mkoani ili wakawe mabingwa kule. Wakitoka pale basi na penyewe taenda kuangalia huko ndiko tutakapopata timu ambayo tunalilia kila siku. Tunahitaji timu ya daraja la kwanza, la pili, tunahitaji ligi kuu. Safari ya ligi kuu haiwezi ikaanza na chama cha mpira peke yake. Sisi tutafanya hivi, tutacheza ligi, tutaanzisha ligi, itaisha, sisi tumemaliza jukumu. Kwa hiyo nyinyi kama viongozi ni waasi. Kuanzia sasa hivi mwanze kujipanga, na kama mna malengo yenu kama timu, kama viongozi wa timu, timizeni malengo yenu kwa kujiandaa. Kwa hiyo jiandaeni kwa ajili ya kwenda mbali zaidi ya hapa. Baada ya kusema haya sasa, poteze muda sana kwa sababu tuna mechi, basi nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini ambaye ndiye mfadhili wa ligi yetu ya Ngajilo Super League. Mheshimiwa, karibu sana kwa ajili ya kusema neno, kusema na hawa vijana wako, kwa ajili ya kusema na hizi timu zako ambazo umezifadhili leo. Basi karibu sana.
Kwa pamoja, Tutaijenga Iringa yetu. Kwa pamoja, Tutaijenga Iringa yetu. Iringa yetu, Tutaijenga kwa pamoja. Iringa yetu, Tutaijenga kwa pamoja. Michezo, ajira. Michezo, ajira. Michezo, ajira. Mmeng'ang'ania ajira tu, hakuna furaha, afya hamtaki, hamtaki afya kabisa. Nyie mmeng'ang'ania ajira, hamtaki afya. Afya mtazitoa wapi? Hospitali. Haya, ndugu zangu wana michezo, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye msimu wa ligi ya wilaya ya Iringa. Tumeianza muda mrefu, lakini mimi huwa nahesabia toka 2010 kwa sababu ndio nilianzisha mashindano yale ya Ngajilo Super Cup. Alafu baadaye tukayabadilisha kuwa Ngajilo Ligi, yakaja kuwa kwenye ligi. Yameendelea mpaka leo toka 2010 mpaka leo ni miaka mingapi? 15, sio? Kwa hiyo miaka 15 kama ni mtoto tayari 16, Kashakuwa kama ni mtu kashakuwa mtu mzima, sio?
16 mheshimiwa.
Kama binti kisheria anaruhusiwa kuolewa, au sio? Bado.
Bado kidogo.
Fanya hilo kosa alafu uone miaka 30.
Bado mtoto wa miaka
Sasa ndugu zangu, mimi nimefurahi kwamba tumekutana tena na leo tutatoa vifaa, na kitu ambacho nakifanya mimi kama Ngajilo ni kuchangia tu, lakini sehemu kubwa ya uendeshaji wa michezo hii mnafanya nyie na chama cha soka mnafanya nyie. Sisi tunatoa kidogo tu, kwa sababu sisi hatuwapi, hatuwawezeshi timu moja moja mwende mkazilee timu zenu na kuzitunza timu zenu, lakini tunawezesha kwa ujumla vifaa na zawadi katika hali ya kuwahamasisha tu tushiriki kwenye michezo. Na ndio maana kiongozi mmoja amesimama hapa amesema wadau wa michezo Iringa wajitahidi kujitokeza basi ili waweze kutuunga mkono kwenye michezo. Hivi Ngajilo nikijitoa leo mnarudi tena kule kwa zamani, kwa sababu zamani hawa walikuwa wanatafuta mtu wa kuwasaidia kwenye ligi yao. Mimi wakati naendesha ile Ngajilo Super Cup nilishakataa, walinifuata karibia miaka miwili. Nilikuwa nakataa, nawaambia yani niingie kwenye ligi tuibadilishe Ngajilo Super Cup kwenda kuwa ligi. Mara mbili nimewakatalia, ila mara ya tatu ilibidi nikubali kwa sababu wenyewe waliniambia haina shida, wakanipa matumaini yao. Sasa wajitokeze na wadau wengine, isije kaonekana kwamba Ngajilo kakumbatia hii ligi ya kwake. Wajitokeze na wengine ili waweze kuchangia. Wakichangia hiki kile kile, ndio tunaendesha michezo yetu ya Iringa. Mimi niseme tu kwamba nina furaha kwamba chama cha soka wilaya wanaendesha vizuri michezo hii, sijasikia malalamiko. Pale penye changamoto tunashirikiana, na mali kwingine tunavumiliana, kwa sababu hatuwezi kuwa very perfect, hatuwezi kuwa perfect muda wote. Kwa hiyo pale kwenye changamoto tunavumiliana.
Na kwa hiyo mwaka huu pia ninawahamasisha timu, fanyeni vizuri. Nimeambiwa kuna timu zingine zinatoka Iringa vijijini, Iringa DC timu ngapi? Timu 4, sio? Timu 4. Manispaa zinatoka timu 12, si ndio? Iringa DC zinazotoka Isimani ni ngapi? Nani wanatoka Isimani?
Ilambilole.
Ilambilole. Hongereni sana bwana. Hongereni sana, mmefanya vizuri, mmemwakilisha vizuri Emanuela Mtatifikolo, mbunge wenu. Hongereni sana. Na Kalenga zinatoka ngapi?
Hapo Kidamali, Mzee,
Kidamali na Nzii na TRH inatoka wapi?
TRH hospitali ya Tosamaganga.
Tosamaganga. Hongereni pia kwa kumwakilisha vizuri kabisa mbunge wenu Jackson Kiswaga. Hongereni sana kwa jambo jema mnalolifanya. Na wale wa sasa wa manispaa, mko wapi? Nyosheni mikono basi wa manispaa. Mimi nimewapongeza wabunge wenzangu. Sasa mimi nijipe mwenyewe.
Tukupe sisi.
Au sio? Pigeni makofi basi. Nawashukuru sana. Tuko pamoja, tutaendeleza hii michezo. Mimi ninapenda michezo, ninaamini michezo ni sehemu ya maisha ya Watanzania na Wanairinga. Na Dr. Samia ndio kazi aliyotuagiza tuifanye, na kila mara kwenye hotuba zake ametusisitiza tuifanye. Kwa hiyo ninawaomba tufanye hili kwa sababu pia sisi tuko kwenye kazi ya kutekeleza ilani. Hatufanyi hili pia kwa sababu yetu tu, kwa mapenzi yetu tu, lakini pia tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mwaka huu kuna zawadi Tunasahau kusema zawadi. Zawadi ya ng'ombe, si ndio? Ng'ombe mkubwa mkubwa awe, asiwe ng'ombe mdogo. Aje ng'ombe amenona. Ng'ombe amenona, lakini ziwepo na zawadi zingine zingine zitakazotolewa siku hiyo. Baada ya kusema hayo, mimi nilikuwa na ujumbe wa kutoa leo kwa wanamichezo wote wote, mkiwemo nyie, lakini na wanamichezo wote wa mkoa wa Iringa na Watanzania kwa ujumla. Mimi nafikiri swala la kuwa na timu ya ligi kuu Iringa sasa umefika wakati. Sasa umefika wakati. Tumeshajadili sana kwenye vikao, kulikuwa na vikao vya majadiliano hapa na pale, hapa na pale, mmesikia. Sasa umefika wakati majadiliano yetu yageuke kuwa vitendo, tuanze kutekeleza. Tunachelewa, tunaongea mno, au sio jamani? Tumeongea sana. Niwaase viongozi wa chama cha soka mkoa wa Iringa, viongozi wa vyama vya soka vya kila wilaya, Mufindi, Kilolo na Iringa, wilaya ya Iringa, wote hao. Sasa umefika muda tufanye kwa vitendo. Tumeshaongea sana, tumejadili sana, na Wanairinga wanatamani kuona timu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Nawaomba sana sasa tumalize majadiliano, twende kwenye vitendo. Muda unakimbia, unatutupa mkono, na tunahitaji timu ya ligi kuu ya mkoa wa Iringa. Tunahitaji timu ya ligi kuu ya mkoa wa Iringa. Muda unafanya nini? Unatutupa mkono. Muda unakimbia, tunajadili mno. Sasa tuwe tunajadili, tunatekeleza yale tuliyoyajadili, tutekeleze. Tumeongea mno, sasa tutekeleze. Lakini la pili, niwaombe sasa wananchi wa mkoa wa Iringa wote, kina baba, kina mama, vijana, wazee hadi watoto wote wajue jukumu la kuanzisha timu ya ligi kuu Iringa ni jukumu la wote, wananchi wote, kwa sababu timu hii ya ligi kuu ikiwepo inakuwa mali yetu wote, mkoa wote, sio mali ya Iringa mjini, sio mali ya Mufindi peke yao, sio mali ya Kilolo peke yao, sio mali ya Isimani peke yao, sio mali ya Kalenga peke yao. Inakuwa timu ya nani? Ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo basi kila mwana Iringa ajisikie kwamba tuna haja sasa, tuna haja na hoja ya kuwa na timu ya ligi kuu ya mkoa wa Iringa, na ni lazima tushiriki.
Kila mtu ashiriki kwa nguvu zake. Kila mtu ashiriki. Uwe mkulima, shiriki. Uwe mfanyabiashara, shiriki. Mjasiriamali, shiriki. Mfanyakazi, mtumishi wa umma, shiriki. Uko kwenye misitu Mufindi, shiriki. Kilolo kule wakulima, shiriki. Isimani, Kalenga, wote Iringa mjini tushiriki kuhakikisha tunaanzisha timu ya ligi kuu ya Iringa. Lakini pia tuna wenzetu nje ya Iringa. Kuna wazawa wa Iringa wako nje ya Iringa. Dar es Salaam nadhani inaongoza Dar es Salaam, wana Iringa wengi wako Dar es Salaam. Dodoma, Mbeya, Ruvuma, Njombe, mikoa mbalimbali, Morogoro, wana Iringa ni wamejaa kila mahali. Kwa hiyo lazima sasa umefika wakati wote sisi tushirikiane, tunaoishi Iringa na wenzetu ambao wana vinasaba na Iringa, lakini na wale wenye mapenzi na Iringa. Sio lazima uwe mwana Iringa, unaweza ukawa na mapenzi tu na Iringa, ungetamani kuona timu ya ligi kuu inatokea Iringa. Sasa umefika wakati wa kushirikiana wote. Kwa hiyo lazima wote tushirikiane. Nilikuwa nasema hilo ili kuua ile concept ya watu kufikiri timu ya ligi kuu itakuwa mali ya wilaya fulani. Kwa sababu ilivyokuwa Lipuli hapa ilikuwa ni timu ya mkoa. Lipuli huko ilikotoka ilikuwa ni mkoa mzima. Mimi nakumbuka Mafinga, Kilolo, Isimani, Kalenga, watu walikuwa wanaleta mahindi, wanaleta mboga, wanaleta dini kwa ajili ya timu, kwa sababu ilikuwa ni timu yao. Na ile timu inatengeneza image ya mkoa, sura ya mkoa. Yaani popote pale Tanzania ukienda, ukisema natoka Iringa, wanakuambia ah, jamaa anatoka kwa Wanapaluheni. Ilikuwa ndio hiyo lugha inatumika. Sasa hatuna timu, maana yake brandi ya michezo hatupo. Tumetoka kwenye brandi ya michezo kama mkoa. Mkoa wetu kwenye sura ya michezo hatumo. Kwa hiyo lazima sasa tuwemo. Lazima tuwe na timu ya ligi kuu itakayotutangazia mkoa wetu, itakayo brandi mkoa wetu. Na mimi juzi nilisema timu tutakayoanzisha sio lazima iitwe Lipuli. Sawa jamani? Sio lazima. Inaweza ikaitwa Iringa Stars. Vyovyote vile mnavyotaka. Vyovyote mnavyotaka tunaweza tukaiita. Lakini sisi tunachotaka ni timu ya nini? Ligi kuu. Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa hiyo jambo la pili ninawaelezeni. La tatu, ili tuweze kufikia hatima ya kuwa na hiyo timu ya ligi kuu, lazima mjue kwamba kuna gharama ya kuendesha timu. Kuendesha timu ni fedha. Kuna gharama. Wachezaji wanahitaji mishahara. Wachezaji wanahitaji kula. Madawa. Kuna technical bench pale lina mahitaji yake, vifaa na nini kadhalika. Timu inahitaji kusafiri, tunahitaji usafiri, si ndio? Tunahitaji usafiri. Timu inahitaji kulala ikienda sehemu mbalimbali mikoani. Italala kwenye lodges au tutawalaza polini? Haiwezekani, si ndio? Lazima walale. Miaka ile timu ya Lipuli ilivyokuwepo, hivi vitu tunavyovitaja Wanairinga walishirikiana kuvifanya kwa pamoja. Wazee wetu sisi walishiriki. Bibi mzee wangu alikuwa anatoa nyumba ya kulala, wanalala. Nimewashuhudia mimi Lipuli. Nimeshuhudia watu wakibeba magunia ya mahindi kupeleka pale kwa ajili ya chakula. Nimeshuhudia watu wakitoa kila aina ya support. Yule Asas, Salimu Asas, ametoa ufadhili mkubwa sana kwa timu ya Lipuli kwenye kipindi chake cha timu ile ikiwa hai. Amewasaidia sana na ametusaidia sana ile timu kuhakikisha inakuwa. Kwa hiyo wako watu wanapenda michezo. Sasa umefika wakati tuwaunganishe, tuwarudishe, tuweze kuhakikisha kwamba timu inaenda mbele. Sasa timu nimesema inahitaji fedha.
Kwa hiyo niwaombe chama cha soka sasa, kaeni sasa, tengenezeni programu ya fedha. Tunapata wapi fedha za kuanza kuendeshea michezo? Kununua timu ni rahisi tu, hiyo ya kununua haina shida. Wako watu ukiwafuata tu ukiwaambia watu tunataka kununua timu, watanunua hata asubuhi kabisa. Waambie tu watanunua. Issue ni kuendesha timu, unaendeshaje ukishainunua? Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuwe na program na kanuni nzuri za uendeshaji wa timu, utafutaji wa fedha, fedha itapatikana wapi ya kuendeshea timu. Kwa maoni yangu, na ningeomba chama cha soka waanze kufikiria. Tuanze sasa kuwashirikisha Wanairinga, mwananchi mmoja mmoja. Nimesema tunachelewa kwa sababu tunaanza kumfikiria labda mtu mmoja au wawili wajitokeze kama Ngajilo kwamba watusaidie ianze timu. Msifikirie hivyo. Hayo ni mawazo mfu. The enslaved mind. Hiyo ni enslaved mind. Mnakuwa mmeweka mawazo yenu chini ya utumwa. Fikiria kuwashirikisha wananchi hao wenye timu yao. Tuwashirikishe hao wananchi wenye timu yao, wote wachangie mmoja mmoja. Lakini kwenye kuchangia nilikuwa na shauri sasa twende kwenye mifumo ya kisasa ya kielektroniki. Tuwasajili watu wanachama. Kama tumeamua kuwa na klabu basi tuanzishe klabu haraka, tuanze kusajili wachezaji, nani, kusajili wachangiaji wananchi kwenye daftari maalumu, waingizwe kwenye mifumo na mfumo ule uonyeshe kwamba mtu anachangieje. Hata mkisema watu wachangie 1000 moja, timu ile itaendeshwa. Ili mradi mna daftari lenu, mna idadi ya watu. Kila mwezi mkisema kila mtu atoe 1000, wewe utashindwa kuchangia timu yako shilingi 1000 kila mwezi? Si 1000 tu, unashika simu unaingiza hela, inasoma kule Jackson ameshaingiza hela. Mkiingiza watu, chukulia tukiingiza watu 1000 mkoa mzima, watu 10,000, tukaingiza 1000 moja, ni shilingi ngapi? Si milioni 10? Hatujasonga, hatujaenda mbele hapo, tunakuwa tumeenda mbele. Sasa fikiria kuna watu wataingiza zaidi ya 1000. Mwingine ataingiza laki, mwingine milioni, mwingine kutokana na uwezo wake. Juzi nimemsikia mdau yule mwenyekiti wa zamani yule kasema ana milioni 10. Sasa tunachelewa, watu wameanza hadi kutaja hela, wanataka kutoa hela. Tunachelewa. Chama cha soka changamkeni, mkoa wa Iringa, changamkeni, chukueni, tengenezeni mfumo, mwambieni yule aliyeahidi na wengine anzeni kuingiza hela, ile milioni 10 ingie ianze. Tukianza hivyo sisi wote tutajikuta tunachangia. Ngajilo anachangia milioni 10, 5, 2, ngapi, yule anachangia, yule anachangia, yule anachangia, tutajikuta tuna hela na tunaweka target kabisa. Tunasema labda mwaka huu tuna, kabla tusikimbilie kuanzisha timu, naomba mnielewe. Kuanzisha timu inaweza ikatuchukua mwaka. Tuanzishe mfumo, tutengeneze mfumo kwanza wa fedha, tuwe na fedha yenyewe iko benki pale. Tunajua tuna milioni 500 au 300 iko pale benki. Sawa? Ndio turudi tuanze kufikiria technical bench, tuanze kufikiria kuunda timu ili timu ianze. Mkianza kujadili habari ya technical bench kabla mjawa na hela, mnawapa shida wale timu, uongozi wa timu utakao unaendesha timu, wanaanza kufikiria wanaanza kufikiria timu hii leo itakula wapi, watalala vipi vijana, kwa sababu mmekimbilia kuanzisha nini timu kabla ya kutafuta nini fedha. Kwa hiyo ushauri wangu sasa, ushauri wangu unaotaka kupeleka message kwa wadau wa michezo mkoa wa Iringa pamoja na viongozi wa soka, tuanzishe mfuko, tengeneza mfuko mzuri, watu waanze kuchangia. Sisi tutakuwa wa kwanza, tuchangie wote, wote wachangie. Lipuli jamani, ilikuwa inachangiwa na mama ntilie, mama lishe hao wanachangia huku mtaani 500 500 wakati ule. Mimi mwenyewe nishabeba bakuli hivi, tunaenda kuchangisha hela pale sokoni pale soko kuu, tunachangisha, mtu anaweka 500, 1000, mwenye 200 anaweka, tunapata hela, tunasafirisha timu na mambo yalikuwa yanaenda. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tuanze, hatuwezi kuanza kusubiri. Huu ndio wakati, tusisubiri tena, tutengeneze mfumo mzuri. Na hapo hapo nikazie kwenye fedha, lazima tutengeneze kikosi kazi, kamati ya fedha, hata watu watano hivi, watu wanaoaminika na Wanairinga, wanaoweza kusimamia fedha zetu. Sura, tukikutazama sura yako tunasema tukichangia hela yetu iko salama. Mmenielewa?
Message sent and delivered. Mtuteulie technical team, kamati itakayoanza kukusanya fedha. Mwanze sasa. Mwezi huu wa 8 mnachelewa, anzeni huu mwezi wa 8 huu. Anzeni kukusanya hela. Mwezi wa 8 mwakani tutakuwa na hela nyingi sana mkianza huo utaratibu. Kwa mfano tukisema mwezi wa 8 mwakani tunataka milioni 500, Wanairinga hiyo hela kwao ni ndogo, watatoa. Mwenye 1000 atatoa, mwenye 10,000 atatoa. Kila mwezi mtu atakuwa anaingiza ile nani. Tukiweka mfumo mzuri, message watu watakuwa wanatumiwa message kwamba bwana hujachangia mwezi huu, mwezi huu hujachangia, tunaomba uchangie. Kwa hiyo mtu atakuwa anakumbuka anachangia, ila isiwe chini ya 1000. Mnaweka kabisa sharti, mnaweka utaratibu mzuri, tunaweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo kama kwenye mifumo mtajipanga tuweze kupata vijana wazuri ambao watafanya hilo jambo, tufanye hilo jambo. Sisi tupo wadau, tutawasaidia. Mtasema sisi tutakosa eneo la ofisi hivi. Mimi niko tayari kuwapeni ofisi ya kuanzishia timu ya ligi kuu. Naweza nikawaambia pale kwenye jengo lile, ingieni, kuna milango pale miwili tunaiweka kwa ajili ya timu ya ligi kuu tu. Tunaandika kabisa ofisi ya ligi, timu ya ligi kuu. Au tutaita Iringa Stars, sijui, tutaweka pale kibao ili shughuli zote zifanyike pale. Wanairinga wanaotaka kuchangia, wengine hawataki kuingia kwenye mifumo, waje ofisini, pale pale wataingizwa kwenye mfumo, watajiona. Mmenielewa? Tunachelewa. Tuanze sasa kwa spidi kidogo. Tuanze kidogo kwa spidi. Mwisho niwaombe sana Wanairinga. Nirudie tena, timu ya ligi kuu ni lazima tuipiganie iwepo Iringa. Tutanunua timu ya daraja la chini, lakini tutaipigania iende timu ya ligi kuu. Tutapambana iende timu ya ligi kuu. Tufanikiwe. Wahispania wametumia miaka mingapi kushika ile kombe la dunia? Wametumia miaka mingapi? 16. Leo ndio wamekuja tena mara nyingine wameshika kombe la dunia, au sio? Kwa hiyo lazima tuanze. Na wao waliposhindwa miaka hiyo yote 16 walikuwa wanapigana kila siku, wanajaribu wanashindwa, wanajaribu wanashindwa. Sasa na sisi tuanze. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo niliotoa, program hiyo tuianze, tuanze mara moja. Viongozi waanze haya mambo ya technical bench, technical team, ni technical bench, lile bench la ufundi tutaliunda tu. Lakini sasa tuanze na kamati itakayotafuta fedha ili tuanze kuwa na fedha, ili baada ya mwaka mmoja ujao tuanze kuunda timu. Wachezaji wapo, si ndio wao hapa, si ndio nyinyi? Ndio nyinyi. Tunakata hapa kata zote 107 za mkoa wa Iringa. Tutashindwa kupata wachezaji 30 na ngapi wanatakiwa?
Wapo wengi sana.
35 sijui, wa kusajili, si ndio? Wako wengi na wamecheza wote hawa Vunja Bei Cup, Ngajilo Cup, wote wamecheza na wapo na wako qualified. Kwa nini tusiwatumie? Mbona kina Mzize wametokea humu? Kwani Mzize juzi hajasema? Itakuwa aseme kwamba alicheza Ngajilo Cup. Na wachezaji wengine wapo. Kwani tutashindwa kutoa wachezaji wazuri? Tutashindwa? Tunaweza. Mambo ya timu mimi nimewaambia kuunda timu hayana shida kwa sababu wachezaji tunao tayari. Sisi shida yetu kubwa ni nini? Faranga. Tutafute hela. Baada ya kusema hayo nawashukuru sana. Mungu awabariki sana, asante.
Na Mheshimiwa Mbunge, mimi nilikuwa na maswali mawili.
Wanauliza hii ni speech,
Ya kwanza ni pongezi. Ndiyo, ya kwanza ni pongezi. Ya pili nataka kuweza kufahamu, mwaka jana ulitaja kwamba
wasiulize maswali ya Ngoja subiri kidogo.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, lakini pia ndio mfadhili pia wa ligi yetu, mfadhili wa ligi yetu hii ligi pendwa, si ndio? Ligi pendwa. Mimi pia ni ungane moja kwa moja, lakini pia tupokee, Mheshimiwa mbunge, tupokee maneno yako mazuri yenye faraja. Unajua kuna maneno mazuri hayana faraja, yaani maneno mazuri yenye faraja. Ukweli usiopingika, wana Iringa tunaitaka ligi kuu. Yaani huo ndio ukweli usiopingika. Na ndio maana hata sisi pia kwenye kauli mbiu yetu sisi chama cha mpira, kwenye kauli mbiu yetu ya chama cha mpira tunasemaje jamani? Nani akumbushe hapa? Maana sije kwa tunaenda kama gari bovu. Tunasemaje kauli mbiu yetu jamani? Football?
Tunasema mpira utairudi utarudi wapi? Kwa hiyo sisi tumeanza. Tunapopata chachu zingine kama hizi ni kuongeza kule ambako tunafikiri. Wanasema hivi maneno huwa yanaanza mdomoni. Tukianza mdomoni baadaye tunayapeleka kwenye vitendo. Tumekaa vikao vingi, sasa tunakwenda kule tunakofikia. Sasa zoezi la leo ni la kugawa vifaa. Mheshimiwa Mbunge, sasa nafikiri utuongoze kwenye zoezi la kugawa vifaa, na kwa leo hii tutatoa jezi na mpira mmoja mmoja kwa kila timu kwenye zile timu 16 zinazoshiriki ligi yetu. Sawa jamani eh? Jamani, na ndio tuliahidiana hivyo eh? Maana sije kuna mtu akaja akadai kiatu hapo. Bwana wamenipa kunipa hichi. Tuliahidiana jezi na mpira mmoja mmoja. Sawa eh? Jezi na mpira, na mfadhili ataenda kutuongozea zoezi letu la kugawa vifaa kwa maana ya jezi na mpira mmoja mmoja. Lakini tuseme tu na mimi nikazie pale ambako mwenyekiti alizungumza. Mfadhili yoyote akitokea anapokufadhili kitu chake anataka kukiona ukiona kitumia. Sawa? Ulikiomba unataka kukitumia. Ukikiomba afu ukaenda kufanya matumizi ya tofauti, ina maana hauna haja tena ya kupewa tena. Na ndio maana baada ya kuwa mdhamini tuliwauliza mwanzoni, wana wadhamini wao tuambia hawana. Kwa hiyo tukasema sisi tunaenda kutafuta wadhamini. Kwa hiyo tumepata mdhamini, kwa hiyo wanalazimika wao kuvaa jezi ya mdhamini. Kwa hiyo wote tutalazimika kuvaa jezi ya mdhamini. Kwa hiyo leo kwa demo hapa tuna timu mbili ambazo leo zinakutana. Timu mbili zile zinazokutana leo. Street Passion hao wanatoka Kihesa na Botafogo hao wanatoka Kwawa, si ndio eh? Botafogo wako wapi?
Kiongozi Botafogo.
Bota Si ndio kumbe mmeelewa tayari.
Fogo.
Ukiona watu wanakusahihisha wameshaelewa. Botafogo wako wapi? Viongozi basi wa Botafogo wasogee na viongozi wa, na bahati nzuri Mechcom yuko hapa hapa. Kwa hiyo wanapopewa wanakuwa wamefanya pre-match hapa hapa. Ete? Wanapopewa hapa wanakuwa wamefanya pre-match. Maswali.
Hii unampata? Kwa nini? Hii si Hispania hiyo. Ngajilo una timu mpaka za Brazil kumbe. Botafogo.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Ah. Stani.
Eh.
Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Simepigwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kuna walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jichetu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.